Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wasallama ala man la nabiyya ba'da. Wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo tutazungumzia mambo ambayo hayaharibu funga, katika yale ambayo yanaweza kuingia mpaka ndani, yani yanaweza yakafika ndani ya mwili wako, lakini funga haiharibiki. Yani alladhi la yufattiru mimma yasilu ila aljawfi, mambo ambayo hayaharibu funga katika yale ambayo yanafika mpaka ndani, yani yanaweza yakakuingia mpaka ndani, lakini bado funga yako itakuwa haijaharibika. Taib, jambo la kwanza wanasema wanawachuoni al-aklu. Jambo la kwanza al-aklu, jambo la kwanza ni kula. Ukila chakula mathalan umekula wali ama umekula sembe ama umekula mtori na kadhalika, lakini binisianin, kwa kusahau, au ikrahin, au kwa kulazimishwa, au jahalin, au kwa kujingikiwa, funga yako wala haiharibiki. Naam, kwa hiyo jambo la kwanza al-aklu. Na jambo la pili wanasema wanawachuoni ashurbu, kunywa. Kwa mfano imetokezea umekunywa chai ama umekunywa maji ama umekunywa maziwa, lakini binisianin, kwa kusahau, au ikrahin, au kwa kulazimishwa, au jahalin, au kwa kujingikiwa, funga yako wala haiharibiki, kwa kauli ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man nasiya wa huwa saimun fa akala au shariba falyutimma saumahu fa innama at'amahu Allahu wasaqahu, rawahu Muslim. Mtume anasema mwenye kusahau hali ya kuwa amefunga akala au akanywa, basi akamilishe funga yake, kwa sababu atakuwa amelishwa na Allah na amenyweshwa na Allah Taala aliyetukuka. Kwa hivyo jambo la kwanza al-aklu, kula. Ukila kwa kusahau, hata kama umekula mpaka ukashiba, funga yako haiharibiki. Ama ukinywa, hata kama umekunywa mpaka kiu ikakata kabisa, lakini kwa kusahau, yani ulisahau kama umefunga ama umelazimishwa ama umejingikiwa. Tunasema kila siku kujingikiwa maana yake yani haukumbuki wala haujasahau, yani unakuwa baina dhalika, la ilaha ulai wala ilaha ulai. Kwa hiyo hapo funga yako inakuwa haiharibiki. Jambo la tatu katika mambo ambayo hayaharibu funga ijapokuwa yataingia mpaka ndani, arriqun, riqun, mate. Mate ndugu yangu hayaharibu funga. Usije ukameza mate ukasema funga yangu imeharibika. Labda kama utakuwa umeyakusudia, yani umeyakusanya, umeyarundika katika kinywa chako alafu ukayanywa, hapo funga yako itakuwa imeharibika. Lakini haya mate ya kawaida hata kama utayameza yakafika mpaka ndani ya tumbo lako, funga haiharibiki. Taib. Jambo la nne, ghubaru tariqin, ghubaru tariqin, vumbi la njiani. Mathalan unapita njiani hali ya kuwa umefunga, ikapita gari ikatimua vumbi, lile vumbi ukalimeza likapita mpaka ndani ya tumbo lako, ama imepita Honda mathalan, ama kimepita chombo chochote kikatimua vumbi, ama upepo ukatimua vumbi, lile vumbi likapita mpaka ndani, funga yako haijaharibika. Ghubaru tariqin, vumbi la njiani aliharibu funga. Taib. Jambo la tano ni gharbalatu daqiqin, chenga za unga, chenga za unga. Kwa mfano hata lile vumbi la unga mathalan, labda mwanamama anatengeneza uji kwa ajili ya iftari jioni, ama labda mtu amefunga na kazi yake ni kusaga unga, kukoboa mchele na kadhalika, basi akameza lile gharbala, zile chenga chenga daqiqin za unga, basi funga yake kadhalika haiharibiki, funga yake haiharibiki. Taib. Na jambo la tano ni dhubabun tairun, nzi mwenye kuruka. Ikitokezea labda umefunga alafu nzi akakupita mdomoni ukameza, funga yako haiharibiki. Yani dhubabun, kumeza nzi, tairun, mwenye kuruka, hakuharibu funga. Unaweza ukajikuta unazungumza mathalan, ikatokezea bahati mbaya nzi akapenya ukameza, funga haiharibiki kwa nzi kummeza nzi ambaye kapita yeye mwenyewe, hujamkusudia, funga yako Haiharibiki. Kwa hivyo hayo ni mambo sita ambayo hayaharibu funga hata kama yataingia mpaka ndani kabisa ya tumbo lako. Wallahu a'lam, Allah ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.